Vaa sufuria. Nimesikia Ruto anasema ati watu wa sufuria wanamsumbua sana, na ati anasema ati jamaa anaitwa Jeremiah Kioni ati kichwa yake si nzuri. Sasa leo Jeremiah Kioni, ujue Kioni kule Central, ukiwa mtu wa maziwa unaitwa Wairia, si ndio? Kuna Wakikuyu hapa? Kuna Wakikuyu hapa? Nataka niwaulize swali. Ukiwa mtu wa maziwa unaitwa Wairia, si ndio? Ukiwa mtu unauza zile tangi za maji unaitwa Wamatangi, si ndio? Na ukiwa mtu wa sufuria unaitwa nini kwa Kikuyu? Wamathuburia. Wamathuburia, kuja uongee na watu yako, na usitoe sufuria mpaka unga ifike shilingi 100. Sawa sawa?
Haya, haya, haya. Wana Kamukunji oye! Oye! Sema baba ni mnoma. Baba ni mnoma. Tulianza hapa mwaka jana, mwaka mwezi wa 12. Na tukakuja tukaomba, tukawasikiza na tukasikia. Leo hii tumerudi hapa kuleta ripoti na baba ameleta ripoti. Na ripoti ni kwamba wale ambao waliingilia kwa State House kupitia mlango ya dirisha wameonyeshana madharau. Yale madharau wako nayo ni madharau ambayo tunasema tukiwa na idhini yenyu ya kwamba rudi kwa maandamano. Halo, rudi kwa maandamano. Hii sufuria Ruto anacheza naye, hii nitaweka chini ya kirudi Sugoi. Halo, hii tunaweka chini ya kirudi Sugoi. Ruto must go. Hata iko ingine hapa mzuri kuliko hiyo. Angalia hii. Asidhanie, sawa. Asidhanie kubeba sufuria ni mchezo. Hii tunaibeba mpaka ede Sugoi. Chakula ya maisha haiwezekani kwa mwananchi. Jana huyu Gachiedhera amebebana na wenzake, wameenda kule nyumbani Nyandarua Ndaragwa, na wakasema ya kwamba nifukuzwe kule, nayo kale kachaba niko nako kule nyumbani, wachukue fukuzwe kule. Hawa jamaa bado kuna lile janga la kuchukua mashamba yenyewe. Waliiba kura zetu hasa kule Mount Kenya. Kule sababa milioni 2.6 tulimpigia baba, wakaiba Mount Kenya. Wamekuja wamejaribu kuiba chama cha Jubilee, wameshindwa. Juzi wameenda kuiba kondoo kule kwa shamba. Sasa wameanza kuiba wabunge wale akina Kenani na wengine. Sisi nataka kuambia hivi, hamna mazungumzo bila heshima.
Tafadhali hao vijana, kama mmetumwa kuharibu rali, nyinyi vijana mnapiga watu. Nyinyi vijana hawa vijana hawa, tunawaomba nyinyi, cheni ya mchezo wenu hapa. Hamwezi haribu rali yetu. Kama mmetumwa mseme, hamwezi haribu rali. Nyinyi vijana, nyinyi tunawaona nyinyi, simamisheni hiyo ujinga yenu hapa. Pia sisi ndo Nairobi bwana. Ya nyorosha hao, kwani iko nini? Hello? Yeah. Nairobi oye! Weka mziki wewe DJ. Wameenda. Wameenda, weka mziki DJ. DJ weka mziki. Sawa DJ. Weka mziki DJ.
Sikieni niwaambie, hawa vijana ambao mnaona hapa, hawa ndio walikuwa mkutano kule Greens tarehe 26 kwa nyumba ya CS mmoja ambaye ako serikalini wakati huu, na wakapanga njama ya kuiba kondoo. Wao ambao umewaona hapa ndio walikuwa mkutano kule Karen, wakapanga njama ya kwenda kupiga kiwanda hapa industrial area na kumbomoa ya gas. Wao vijana ndio wao walikuwa kwa mkutano tena, walikutano kule Karen na kufanya mambo ya kuja kufanya maandamano yetu ionekane kama yako na fujo. Hawa ni vijana ambao wametumwa na wale wako serikalini kupitia njia isiyofaa. Hii ni kampuni ya Gachiedhera na Ruto, na watashindwa, semeni washindwe. Shedani ile kazi sisi tunafanya, ile kazi sisi tunafanya ni ya Mwenyezi Mungu, kumkomboa Mkenya kwa hali gumu ya maisha, kuhakikisha kwamba watoto wamerudi shule, kuhakikisha kwamba bei ya stima imekuja chini na yale mambo mengine ambayo tunasema. Na kama vile tunasema, angalieni, hii ni dhihirisho ya kwamba hatuwezi tukaenda kwa mazungumzo na hao watu. Lazima tuingie maandamano. Maandamano ndio wanaelewa hao watu. Hawa hawajui kitu kingine ni maandamano. Hii ni serikali ya janga ya fujo, lazima tuwaonyeshe kwa maandamano ya amani. Na Wakenya wote nawaomba, tokezea kwa maandamano. Kama huwezi kuja kule Mukuru wa Njenga na kule Kujike, tokezea na sufuria yako, goga kwa dirisha wakati tuko nje Kenya mzima, mpaka Ruto na Gachiadhera waende Sugoi. Halo, mpaka waende wapi? Na hatubaduki, tutawaacha wakiwa. Waacha niwaambie mwisho, hapa hakuna serikali ya miaka 5, hawataona miaka 5. Hawa tunatoa mapema.
Sasa nataka niwaletee Wajackoyah. DJ.